William Ruto is going to face a tough contest 2027. Ruto, ulimuona Rigathi Gachagua ni maziwa lala, ni mzee ako hapo tu, hivyo ndio ulichukulia Rigathi Gachagua, si ndio? Ukaona Kalonzo Musyoka ni watermelon, ni mjamaa yule haeleweki, si ndio? Ukafika hapo ukafikiria Matiang'i is just a normal CS around, si ndio? Eti unamshtua mara moja hivi atoka aende sijui nini na nini, si ndio? Ruto, acha nikwambie ukweli wa mambo. Na hii ni ukweli. Mzee utalia. Unajua ni mara ya kwanza kutakuwa na rais ameserve kwa term moja amepelekwa nyumbani. Itakuwa mara ya kwanza since independence. You will make that history. Believe in me. I can tell you. Unajua kwa nini? Umefanya makosa mingi sana na hauko tayari kurekebisha, and it is late now. Too late. Unaona script zimetolewa everywhere, si shule, si kanisa, si kwa football matches, si kila club in the country, si mikutano ya kisiasa, si kwa masoko, everywhere. The anthem is Ruto must go, ni one term. Mpaka sasa hivi makasini wameanza kutafutana, kasini, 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 kasini. Hiyo lugha ya kasini ni tuko tayari kwa one term. William Ruto, Fred Matiang'i is not a boy. Fred Matiang'i, ukiwa mamlakani wewe Ruto kama deputy president, you understood who Matiang'i was. Matiang'i ameshikiliwa na wananchi maGen Z wengi sana, majority, siongei kuhusu wale minority. Matiang'i ameshikiliwa na dynasties. That's why I said there is Matiang'i moment in the country. Rigathi Gachagua will stick with Matiang'i. Wachana hizi story mnaona hapa eti sijui hamuelewi kunatokea kutaenda wapi nini. Gachagua, Kalonzo sijui ya hiyo arrangement. Gachagua ako jikoni. Gachagua is gonna come with the face of leadership that is anchored in Fred Matiang'i. Kalonzo Musyoka hatakuwa hiyo side yenye unaamini kuwa Kalonzo atakuwa kwingine. Kalonzo atakuwa na Matiang'i. Natembeya ni kijana ya William ya Uhuru Kenyatta, atakuwa na Matiang'i. Kenya, hata kwa your mind mwenye unanisikiza hapa, unajua Matiang'i is the only dawa ya William Ruto. To deal with Ruto, Matiang'i has to be present. That's the truth. We have a mobilizer in this team called Rigathi Gachagua. We have the face of history, Kalonzo Musyoka. We have the legal counsel, Martha Karua. We have leadership, Matiang'i. And that's how the country is going to move forward. Believe in me, you'll be a one-term president. Ukubali yaishe, tusonge mbele. Lakini ukienda kuleta hizi nini nuksi hapa katikati, Wakenya watakuruhusu. I swear, Wakenya watakuruhusu. Believe in me. Wakenya, tuona next.